Asanteni sana. Naitwa Dennis Wanjala. Mimi nimekuja kuambia akina Cherargei, akina Sudi wakome Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio klasi yao. Uhuru Kenyatta hakuna siku amekuja kuongea kuhusu community yao ya Wakalenjin. Sasa wako busy wanapiga Uhuru. Uhuru pia yeye ako na democratic right ya kuongea vile Kenya inaenda. Nyinyi hamtatishia former president wa hii nchi. Kwani nyinyi ni akina nani? Ati nilisikia mwingine anauliza ati Uhuru, ati wewe ushaipenda, ushaiona kitu William Ruto anafanyanga? William Ruto hakuna kazi anafanyanga. Kazi ambayo Rais William Ruto amefanya ni ya kuua Wakenya. Aliua watu, watu walipatikana kule Shakahola wamekufa. Hiyo ni government ya William Samoei Ruto. Eh? Huyu Samoei Ruto, huyu watu walipatikana kule Kware wameuawa. So mimi nataka kuambia akina Sudi, akina Cherargei, akina Murkomen wamkome Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta si klasi yao hata popote. Wako busy wanasimama wakimtusi Uhuru. Enda muambie bosi yenyu ambaye anawatuma William Ruto. Hata William Ruto mwenyewe sio klasi ya Uhuru Kenyatta,
Hiyo ni ukweli, angali chini sana.
na hatutakubali sisi kama Wakenya, we will protect Uhuru Muigai Kenyatta because we know what Uhuru Kenyatta has done in this country.
Babole, babole kuka. Kweli kweli.
Uhuru Kenyatta, vijana wako wanakaa kwa mawe, walikuwa wanafanya kazi.
Sana.
Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka mpaka subsidy kwa mafuta. Saa hii nyinyi mumeingia, hii serikali ya majambazi imeingia kwa mamlaka, imeongeza mafuta, imefika mafuta saa hii imefika 250 per liter. Alafu nakuja hapa unaanza kutusi Uhuru Kenyatta.
Baya sana. Fupi sana.
Mimi nataka kuambia hawa watu, huyo Murkomen, Cherargei, Sudi
Mwambie ukweli. Huyo huyo.
na huyu mwingine anaitwa SG wa UDA Omar, mkome Uhuru Muigai Kenyatta.
Kome kabisa, kome kabisa.
Mimi naona mkipiga kelele ati oh, sijui watu walikuja wakatunyang'anya shamba. Oh, mi nauliza kama mlinyang'anywa shamba, kuna jamii gani iliwachukulia shamba?
Ni nani?
Muache ujinga bwana. Wewe kama hutaki kufanya kazi unataka za bure, my friend, sisi tutakuonyesha. Kenya hii kila Mkenya ana haki kuishi mahali anataka. Uhuru Kenyatta kuongea tu kitu kidogo kuhusu hali ya maisha vile iko Kenya, na anasema kuwa serikali inafaa kusuluhisha shida ya Wakenya.
Kweli kweli,
Mtu anataka kukuja hapa akimutishia huyu mwanaume anaitwa Uhuru Kenyatta, hamtatishia kama sisi tuko na, mkiendelea hii Kenya hii itachafuka.
kweli kweli, mwambie ukweli.
Uhuru Kenyatta is untouchable. Uhuru Kenyatta is untouchable. Na mkiendelea, kama mnataka Kenya hii wake moto, guza Uhuru Kenyatta. Hamtazoea kumtusi Uhuru Kenyatta. Sisi kama jamii ya Wakikuyu tunyamaze tu ati mnatusi Uhuru. Sisi Uhuru ni mtoto wetu. Wacha sasa niwaambie, Uhuru ni mtoto wetu. Uhuru ni Mkikuyu kama sisi. Kila siku naona kina Cherargei, Murkomen wakiongea wanatoa statement ya ukabila, atuo section fulani ndiye nafanya maandamano.
Kweli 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 kweli.
Mumekuja kufanya, munakusanya vijana kufanya maandamano Mount Kenya, ndiye semekane Wakikuyu hawataki serikali ya William Ruto. Nyinyi mnafikiria sisi hatujui?
Najua, najua, najua.
Wachana na jamii ya Mount Kenya kabisa. Sisi kama jamii ya Mount Kenya, sisi ndio tuliweka William Ruto kwa hiyo mamlaka.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Sisi ndio tulipiga kura 88 99%.
Sisi ndo
William Ruto akashinda. Sisi ndio tuliweka William Ruto kwa mamlaka na sisi ndio tutamtoa. Na huku Central, huku kwetu Central hakuna vile William Ruto atakuja atoe kura.
kweli kweli,
Kule Central Mtu ambaye ataleta kura yote kwa kikapu ni Uhuru Muigai Kenyatta na Rigathi wa Gachagua. Kama sio hao, William Ruto anachoka bure, hata akuje na Ndindi Nyoro mara 100. Sisi Wakikuyu tumesema kura yote tunajua mahali tutaweka. And nobody is going to intimidate us as a community. As you continue insulting the Kikuyu nation, we the Kikuyus, we will come for William Ruto through vote. Sisi Wakikuyu hatuendi kwa vita, ati tunapigana. Sisi tunajua wale watu wanafukuzanga makabila zingine ni wale wale jamii ya Wakalenjin.
Kweli kweli. Wale wa support
Sisi hata tunajua ikifika wakati wa election, they will start intimidating Kikuyus.
they was
We are aware of that. Hata biashara yao Wakikuyu ambao wanafanya biashara kule Rift Valley, kule Eldoret, wananyanyaswa na Kanjo. We are aware that Kikuyus wanasuffer sana katika Eldoret.
kweli kweli. Wana suffer LD wana
Biashara yao inawekwa ushuru kubwa, biashara yao Kanjo wanakuja wanafunga. We are aware of that. Ati sababu hawamsupport William Kipchirchir Arap Ruto. See, we as Kikuyus, nobody is going to intimidate us and we are going to vote where we want.
wamsupport kweli kweli, wachapia ukweli.
Wanafikiria sisi hatujui kuwa kuna mpango mpaka ati Wakikuyu wenye wata support nani William Ruto mtaanza kuwafungia biashara yao. Nyinyi mnafikiria sisi hatujui? Hakuna siku muona Mkikuyu ameambia Mkalenjin mwenye anafanya kazi Mount Kenya, mwenye ameweka biashara Mount Kenya, eti afunge biashara yake eti sababu asupport Uhuru Kenyatta ama support Rigathi Gachagua. Hakuna siku Mkikuyu amesema hivyo, lakini wale jamii ya Wakikuyu ambayo wanafanya kazi kule Rift Valley, kule Eldoret, kule Uasin Gishu, they are being intimidated and we are aware about that and we are keeping quiet as a community because we love peace.
Yes.
We love peace.
Love again. Thank you.
Na sisi tunapenda jamii ya Wakalenjin. Sisi Wakikuyu tunapenda jamii ya Wakalenjin.
Pendana sana.
But msione kuwa tunawaheshimu, tunafanya kazi pamoja, sasa mtakuja kutupiga vile mnataka. Hapana. And I want to tell the President William Ruto, President William Ruto, na kuomba ambia hizi umbwa zako ziachane na Uhuru Muigai Kenyatta na ziachane na jamii ya Wakikuyu. Sikudanganyi, hawa watu wanataka kutafuta vita ya ukabila, ati wewe ukatalie hapo, muanze kusema ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu hawatakangi mtu mwingine akuwe kwa mamlaka. Hiyo ndio kitu mnatafuta, and nobody is going to divide us.
Kuna mtu kweli kweli.
Hakuna mtu anaenda kutugawa katikati ati jamii zingine zichukie jamii ya Wakikuyu. Hakuna, hakuna, hakuna.
Kuna si uongo, si
And I want to tell the Kalenjin community, you are free to go Mount Kenya and do business. Hakuna mtu atakuuliza, lakini nyinyi jamii ya Wakalenjin muache tabia ya kunyanyasa jamii ya Wakikuyu katika Rift Valley. Muache hiyo tabia. Viongozi wenyu ndio wanatumana ati kama Mkikuyu ako na kaduka kake kule Eldoret, Kanjo anakuja anamfungia. Kanjo anakuja anamuwekea bili mingi ati afunge hiyo biashara aende.
very bad, very bad, very bad. Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Sisi hatutakubali. And I want to tell Murkomen, I want to tell Cherargei, Sudi, stop.
Si uongo. Cherargei huyo.
Stop this tribal politics. Na kama hamtaachana na hiyo tribal politics, mnatafuta ati vile vita itaanza ili muprovide muanze kuwekelea Wakikuyu ati Wakikuyu hawataki William Ruto, ati hao ndio wameleta vita.
Stop this problem.
We were not going to start that war. But don't prepare for it.
Kweli kweli, waambie ukweli. Don't try at home.
We are aware President Ruto will go home once we vote.
Once for all.
Ataenda nyumbani tena haraka sana, na hakuna mtu atatutishia.
One and for all.
Na tumesema sisi kama jamii ya Wakikuyu tutaungana na Waluhya, tutaungana na Wajaluo, tutaungana na Wacoast, tutaungana na Wakamba na tutafukuza huyu mtu aende nyumbani.
Kweli kweli. Kweli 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 kweli, siku zote, siku zote.
Sasa mko busy mnatuambia ati Wakikuyu wanajipenda.
Sisi Wakikuyu tumesema hatutaki upresident.
Pendi ukabila.
We don't want. Hata udeputy munaweza chukua, hatutaki. Lakini kiti ambaye hatutaachilia sisi kama Wakikuyu ni governor ya Nairobi. Hiyo nayo mtaona kwa umbwa ni nje. Hii hatuachi.
Siwezi acha hiyo.
Hatuwezi wacha viti mbili, upresident na udeputy, alafu governor ya Nairobi tuwache. Hiyo hakuna. Hii hata mruke juu mwanguke chini, ugavana ni yetu kama jamii ya Wakikuyu. So nataka kuambia serikali ya Rais William Ruto waache kuprovide, kuprepare vita.
Kweli kweli.
Na hii vita, rais, wacha nikuambie, ulituma nani Omar akaongea, umetuma Sudi, umetuma Cherargei.
Hawezi.
Hii kitu yenye unataka kutafuta rais, sisi hatuna ndege ya kupanda ati tunatoroka Kenya, hatuna.
Hata hatuna magari.
Lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza kupanda ndege kutoroka Kenya. Wachana na hiyo kitu kabisa. Na Kenya is not Tanzania. Kenya is not Uganda.
Tell them true.
Wewe utajiweka kwa mamlaka cha lazima. Hiyo ni ndoto ya mchana.
Waambie ukweli.
Hiyo ni ndoto ya mchana. Enda uambie au ni viongozi waongee vile watasaidia eneo zao, lakini wasiongee lugha ya ukabila. Kila siku mtu anaamuka mdomo yake ni Mkikuyu, Mkikuyu, Mkikuyu. Sisi hakuna mtu atatugawanyisha sisi na Wakikuyu, hakuna.
Ni ukweli.
Hawa hizi matatu zote ziko kwa hii barabara, ukiingia unajuanga hiyo gari imenunuliwa na kabila gani? Si unaingianga na unaenda tao. Mbona usiingie ukijua hii gari ni ya Mkikuyu nisiingie?
Kweli. Waambie ukweli.
Sisi hatutakubali mtu kutugawanyisha. Saa ile unaenda kununua duka unaulizanga huyo mtu ni kabila gani, ama ni chumvi ni nani ametengeneza?
Tulizange tunapendana kama Wakenya wote.
Hatutakubali rais, na usitengeneze vita. Ukitengeneza hii vita,
Kama
hata Samia Suluhu nasikia alikuambia ati ukuje vile hapa ikitawaka hata utazima. Mimi nakwambia hapa ukweli, hatutakubali mtu kutugawanyisha, na sisi Wakikuyu tutasimama imara na tutasimama na watoto wetu Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua.
kweli kweli.
Na kama utaenda kuwafanyia kitu mbaya, ufanyie Uhuru Kenyatta kitu mbaya, rais, usione Uhuru Kenyatta ananyamaza, Kenya itapasuka.
Mara moja.
Na sio Wakikuyu wataenda watapigana. Sio sisi Wakikuyu tutapigana peke yake, mpaka jamii zingine zitapigana. Ukimkuza Rigathi wa Gachagua kitaumana Kenya.
Kweli kweli.
Uhuru Kenyatta sio kiongozi ya Wakikuyu peke yake.
Oya.
Rigathi Gachagua sio kiongozi ya Wakikuyu peke yake. Hao ni viongozi wa Kenya mzima. So ukiongea maneno as a leader, pima ni nini unaongea. Usiongee sababu atuko na karibu na deep state ati William Ruto atakutetea. Tunaweza shuka na Omar tena vibaya sana. Tunaweza weka maandamano hapa Kenya tena Omar akule mbaya sana. Asijaribu kutupima akili na achane na Uhuru. Uhuru si klasi yake bwana.
Si uongo, si uongo, si uongo basi waambie ukweli.
Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi wote tupendane.
Waambie ukweli. Ah, si uongo.
Kura ni one term. Kura ni kumupigia kura kiongozi ambaye atahakikisha kuwa ya kwamba anakava shida ya Kenya hii.
Kweli kweli, kweli kweli kiongozi.
Tusipige kura kwenda kuchagua jambazi mwingine. Kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi ambaye tukipiga kura leo, kesho amepanda juu ya gari anaanza kuuza manifesto ingine mpya. Tunataka kuchagua rais 2027, rais ambaye aongei mingi lakini anafanya kazi, hata hajui kuongea lakini kazi anafanya sana.
Kweli kweli.
Hatutaki kuchagua rais tena akuje kutufanyisha PR. Tuchague rais leo aende kufungua tapu ya maji, aende kufungua choo, anaenda kufungua CDF. Hiyo ni vitu za MCAs. We are going to elect a person who is ready to rectify the mistake that President Ruto has put us in. And I want to urge Kenyans, msionange watu kila mtu anatafuta, mnaona ati huyo mtu anaweza, mnaona mtu anajua kuongea mingi, ati mnaanza kusema huyo ndio president. Bwana, hakuna. Sisi tunataka kiongozi ambaye akiingia hivi pap, Free education from primary to university. Tunataka kiongozi ambaye akiingia pap, NHIF inarudishwa kusaidia Wakenya vile ilikuwa inasaidia. Tunataka kuchagua kiongozi ambaye atahakikisha kuwa ya kwamba unga inashuka from 180 ifike 110.
Kweli kweli.
Mafuta ya taa saa hii ni 230 per liter. Tunataka hiyo mafuta ya taa ishuke ifike per liter ikuwe 90 bob.
Vile ilikuwa.
Tunataka petro ambaye imefika 234 ishuke ifike 130 per liter. That is a leader we are searching. And I want to challenge Kenyans. Weka watu kwa ratili. Weka watu kwa ratili. Mimi nimeweka hii grupu yote kwa ratili.
Kweli kweli.
Na nimeona mtu mwenye anaweza hii kazi ni mmoja tu. Ni Fred Okengo Matiang'i.
Kweli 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 kweli.
Huyu mwanaume ambaye ninawaambia anaweza kazi anaitwa Fred Matiang'i. Nyinyi mnamjua, amewekwa kwa ratili kwa kila sekta. Mumeona matunda yake. Kila mtu anajua na kila mtu akitembea na akiona hivi anaona hii ni kazi ya Fred Okengo Matiang'i. Wakenya, wacha niwaambie, kama mnatafuta kiongozi wa hapa Kenya, kama mnatafuta mchapakazi, mtu ambaye hamtachagua leo na asimame juu ya gari aanze kuambia ati iko namna gani, si mnaona sijui nimejenga nini, sijui nini, kazi ya Fred Matiang'i itakuwa inajiuza yenyewe. Hamtai muona. And that man is a manager, is not a politician. Ataweza kuhakikisha kuwa ya kwamba shida ya Wakenya imekuwa solved.
Imesikika. Wagwan wagwan.
Wa vijana watakaa kwa mawe na tuko na serikali.
Mzee tuko kwa dimanga jo.
Huyu Fred Matiang'i ninawaambia, akiwa leo rais, kazi kwa vijana itakuwepo.
Longi inaisha jo. Longi inaisha.
Sasa siku hizi nimeona William Ruto ameweka katika sijui kazi kwa vijana, wanalipwa after 5 months. Sasa unalipa renti na nini? Bibi unamnunulia nguo na nini? Unajua, mimi nawaambia, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta hii kazi kwa vijana, kila wiki vijana walikuwa wanaenda na pesa kwa mfuko. Kama uko na unakulanga kamuguka kako, unanunua kamuguka, unanunua kanini kako, unakula.
Bana jo. Oya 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 wacha
Sasa saa hii vijana wamekaa kwa mawe sababu huyu William Ruto hataki kujua maneno ya vijana. Na mimi nataka kuambia vijana wote wa Kenya hii, mtu ambaye atasuluhisha shida yenyu, mtu ambaye atahakikisha mtakaa kwa mawe ni Fred Okengo Matiang'i.
waambie ukweli. Okengo Matiang'i.
Kila wiki vijana watakuwa wanapewa pesa ambao wamefanyia kazi, kazi kwa vijana, vijana watakuwa wanapewa pesa kila wiki, ili vijana waache kujiingiza kwa sekta mbaya. Unajua Uhuru Kenyatta alikuwa ametengeneza mpaka vijana sasa saa hii wako busy. Saa hii vijana wamekaa idle mpaka wanaingia kwa crime sababu hawana pesa.
Hakuna shughuli. Hatuna shughuli mweshi.
Mimi nataka kuambia vijana na wana Kenya wa hii Kenya kuwa ya kwamba jawabu la Kenya, sure bet ya Kenya ni Fred Okengo Matiang'i. Mupigie Fred kura akuwe rais ya Kenya, atufungie William Kipchirchir Arap Ruto once and for all. And he's the only man who is going to fight corruption. There is the only one young man, one man who is going to fight corruption. When Fred Matiang'i was the minister, hakuna siku nimesikia amesema ati amehusika kwa kupora pesa ya any ministry. Hakuna. Alikuwa kwa education, hakuna. Alikuwa kwa defense, hakuna. Alikuwa kwa education, hakuna. Alikuwa kwa ICT, hakuna mahali imesemekana Fred Matiang'i alifanya corruption akiwa minister. Hata ukikaa na yeye hivi anakuambianga mimi ukinipea kazi nitafanya. Ukinipea kazi nitafanya. Na ni ukweli ameprove kwa ya kwamba anaweza fanya kazi. Yaani nyi wa Kenya mnataka Yesu Kristo ashuke kutoka mbinguni akuja wafanyie kazi hapa? Yesu hawezi kuja leo. Yesu ambaye ako saa hii na Yesu Kristo amemuweka mkono, ameamua kukuja kuwatoa kwenye shimo ambaye huyu shetani amewaweka. Unajua kuna shetani amewaweka kwa shimo. Sasa kuna Angel Gabriel anataka kukuja kuwatoa kwa hiyo shimo, Msikuwe tena watu ambao hivi hivi. Na huyo ni Fred Okengo Matiang'i, awatoe kwa shimo, mkuwe watu wa maana. Sisi hatutaki kuona vijana wakirandaranda bure. Tunataka vijana wakuwe kazi. And we are only going to elect a person who is going to give young people jobs. And that is only Fred Okengo Matiang'i. So wherever you are, ukikaa hivi, uchukue hawa viongozi wote ambao wanatafuta urais, waweke kwa ratili kwanza. Uliza huyu alifanya nini, huyu alifanya nini, huyu alifanya nini, huyu alifanya nini. Alafu ukifika kwa Fred Matiang'i pia unasema na huyu na yeye sa alikuwa CS alifanya nini? Sasa unaanza kuhesabu. Oh, si, Matiang'i alikuwa interior, alichukua bunduki zaidi ya 50,000 kule Rift Valley. Alikuwa ICT, tuko digital. Huyu Matiang'i alikuwa kwa education, hakuna mtihani iliibiwa, watoto wote walifanya mtihani under Fred Matiang'i, wote ni werevu na wote ni werevu, ni kazi tu hawajapata, lakini wote wanakula matunda ya Fred Okengo Matiang'i. That is the record we are searching. Mimi sitafuti kiongozi mwenye anasimama juu ya gari anasema sijui kulikuwa nini, sijui Yesu Kristo alikuja, sijui ndakusafirisha, mtu achague maneno matatu, aidha aende mbinguni ama akubali maneno yangu. Sisi hatutaki kiongozi kama huyo. Wakenya, mimi ninawaambia ukweli, let's vote for a leader who is going to rectify this country from the mess President Ruto has put in us, so that women in Kenyatta Hospital watapata madawa, so that pregnant women hawatafungiwa hospitali. Kuna jela saa hii imetengenezwa hapa Mama Lucy na Kenyatta Hospital. Wamama wote wajawazito wenye hawana pesa wanakusanywa hapo, wanafungiwa ati wafanye nini? Walipe pesa kwanza, na mtu hajiwezi amewekwa jela. That is what we want to rectify. Hizi hospitali zote lecturer saa hii wamegoma, hawajalipwa. Fred Matiang'i ndio jawabu ya hawa watu. Under Fred Matiang'i hutaisikia mgomo. Under Fred Matiang'i hakuna mwalimu ataenda kwa street. Under Fred Matiang'i utaona youth anasema hana kazi. Under Fred Matiang'i utaisikia ati mashida ndogo ndogo. Fred Matiang'i atahakikisha madawa iko hospitalini, madaktari wamelipwa, lecturer wamelipwa, walimu wamelipwa na healthcare iko sawa, ili wananchi muenjoy leadership yenyu. Saa hii nyinyi ni watumwa kwa nchi yenyu. Chagua Fred Okengo Matiang'i. Asanteni sana. Basi mimi kama kijana this Saturday nitakuwa naenda kule Mombasa, bunge la mwananchi kule Mombasa. Nimealikwa huko, na mimi kama mwanasoja wa Fred Okengo Matiang'i, mimi ninaomba support. Wale watu wanajua Fred Matiang'i na wana support Fred Matiang'i, mimi ndakuwa huko siku 2 na nataka tu support ya pesa yenye nitalipa nyumba mahali nalala na yenye nitakula hapo. So mi namba yangu ni 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Ninaenda kuuza issue ya Fred Matiang'i na ile kitu Fred Matiang'i anasimamia. Asanteni sana.